Bana falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena Dibali. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tujuzane hapa kitu bora kweli kweli, baada ya Young Africans kuondoka na ushindi mzuri pale pale Meja Jenerali Isamuhyo, pale pale palipokuwa na jumba jeupe pale pale kwenye uwanja wao nyumbani JKT Tanzania. Young Africans wameamua kuzitafuta pale pale alama na kufuzu pale pale kwenda hatua ya nusu fainali. Mambo ni mazito kweli kweli, njoo tukujuze hapa nini hasa ambacho tumekishuhudia. Young Africans ilistahili kupata ushindi vipi? Kiwango cha waamuzi 1, 2, 3, yote utayapata hapa hapa. Jina langu naitwa Cisco, lakini siko peke yangu, niko naye hapa Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi? Kwa pamoja tutakwenda kukuambia kinaga ubaga yale yote ambayo tumeyashuhudia na yale yote ambayo ameifanya Young Africans iweze kutinga hatua ya nusu fainali kombe la CRDB. Mambo ni mazito, Katalambula Yusufu, kwa vizuri, uzima upo na hulalamiki,
Nipo vizuri, uzima upya na silalamiki kabisa.
ni jambo la kumshukuru Mungu. Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kweli kweli.
Ndio.
Tumeshuhudia robo fainali nzuri kati ya JKT Tanzania dhidi ya Yanga na Young Africans imekata tiketi ya kwenda hatua inayofuata kwa maana ya nusu fainali.
Yep. Sahihi. Finali, yes.
Wanipata uzuri eh?
Naam.
Lakini kabla hatujazungumza chochote na hatujawaambia watu mambo si ya kina Okelo kina nani, wacha kidogo niwapatie taarifa njema kutokea Mercury Cargo.
Yep. Yes.
Mercury Cargo bwana ni mabingwa hawa kusafirisha mizigo kutoka nchi tofauti tofauti, wanakufanyia dunia kuwa kitu kidogo kweli kweli ukiwa na wao manake sasa watu wanasafirisha mizigo kutoka China, umenipata uzuri, Dubai, Uturuki na Korea.
Okay. Dunia kiganjani kabisa. Sahihi. Ndio. Ndio.
Unanipata uzuri eh?
Sahihi.
Yani zile sehemu muhimu muhimu za kibiashara kote mizigo inasafirishwa Dubai, Uturuki, Korea, China.
Kabisa. China.
Unanipata eh?
Yeah.
Na uzuri zaidi wana express. Hii ni huduma ya haraka kweli kweli kutoka China kuja Tanzania.
Ndio. Tanzania.
Ni siku hizi mbili tu.
Mbili. Acha bwana.
Ni siku mbili express. Katalambula Yusufu anachokwambia.
Ndio.
Express ni huduma bora zaidi.
Sahihi.
Yaani mizigo ya express bwana huwa inaondoka siku ya Jumatatu na unafika Dar es Salaam siku ya Jumatano.
Ndio. Kwa maana kesho kutwa.
Ehe.
Okay.
Alafu unatoka kule Jumatano na unafika Ijumaa.
Ndio.
Unatoka Ijumaa na unafika Jumapili. Wanipata uzuri eh? Hiyo ni Express Air Cargo.
Mwendo wa tatu tatu. Ndio. Mwendo wa tatu tatu.
Yaani kwa wiki mara tatu huku inatoka huku kwenda kule. Unanipata uzuri eh? Maisha kibosi.
Unyama sana.
Lakini uwai kuleta mzigo wako wakati ya siku husika. Usichelewe ukaja kutafuta lawama.
Ndio.
Ukiambiwa mzigo unatoka Jumatatu basi uwai Jumapili uwe mzigo wako umeshapeleka, usitafute nini lawama. Lakini cha kufurahisha zaidi bila kusahau wana huduma ya cargo kama kawaida ambayo inachukua siku 5 mpaka siku 7. Hii nayo ni nafuu.
Ndio.
Yaani siku 5 mpaka siku 7.
7.
Unaelewa vizuri na hii ni bei yake ni nafuu mno.
Package. Ndio.
Kwa hiyo wateja wawe tayari, waenjoy kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kusafirisha mzigo wako na Mercury Cargo.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Mercury Cargo kwa sasa ndio habari ya mjini.
Imepita hiyo.
Bana, tutazame sasa namna ambavyo Young Africans amepata matokeo ya ushindi dhidi ya JKT Tanzania na kusonga hatua inayofuata.
Yes.
Binafsi ulivyotazama zilikuwa ni dakika 90 za namna gani kati ya Yanga na JKT Tanzania kwenye uwanja mgumu kweli kweli kwa Young Africans, Meja Jenerali Isamuhyo?
Cha kwanza ambacho ni sifu kwa Young Africans, nadhani tulizungumza kabla ya game, nikasema kwamba kitu ambacho Young Africans wanatakiwa kukifanya kwanza, lazima wajue kwamba wanaenda kucheza kwenye viwanja vigumu sana, lakini mbili, wanaenda kucheza na timu ambayo hawajawahi kuifunga akiwa katika uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo sitarajii kuona maskhara yoyote ambayo anaweza akafanya na kocha Moulin.
Okay.
Lakini pia nilipredict kikosi kwamba hakutakuwa na rotation kubwa, lakini pia tumeweza kuona mabadiliko madogo ambayo yalifanywa na kocha, na hii imewafanya Young Africans kuweza kupata ushindi siku ya leo.
Yeah.
Lakini ushindi huu umetengeneza rekodi na historia nyingi kwa sababu Young Africans amekuwa sehemu ya kuvunja mwiko kwa maana katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hivi karibuni tumeona amekuwa akipata tabu sana katika ule uwanja, amekuwa akilazimishwa sare katika michezo ambayo amecheza.
Okay. Sawa.
Lakini pia ameendeleza unbeaten katika michuano ya CRDB Federation Cup.
Yes.
Kumbuka kwamba miaka 4 mtawalia Young Africans hajafungwa katika michuano ya CRDB, yes, Federation Cup.
The CRDB.
Leo hii ameshinda na kushinda kwake anaenda kuingia nusu fainali.
Okay.
Na kwenye knockout nusu fainali ambao ameingia Young Africans anasubiri hapo kesho katika mchezo wa Azam dhidi ya Mashujaa.
Yeah.
Yoyote ambaye atakayepata ushindi hapo anaenda kukutana na Young Africans.
Ndio.
Kwa hiyo kama atashinda hapo na akashinda mchezo wa fainali, tunazungumza miaka 5 ya unbeaten kwa Young Africans CRDB Federation Cup.
Hatari.
Kama ingekuwa nchi zingine pengine labda angepewa kombe la dhahabu kutokana na hiki ambacho amekifanya. Yes, kwa hiyo ametengeneza rekodi kubwa, lakini pia ni sifu reaction yao baada ya kupoteza dhidi ya Dodoma Jiji, wamerudi wameonyesha kwamba wao ni wakubwa kiasi gani, lakini pia wameonyesha kwamba kuteleza si kuanguka.
Amekifanya, okay. Si kuanguka.
Yes, wamefungwa na Dodoma Jiji lakini bado wanaongoza ligi kwa pointi 2. Leo hii wameweza kupata ushindi, wameingia katika hatua ya nusu finali. Naweza kusema tu kitu kimoja, bado wapo kwenye malengo yao.
Yes. Bwana, Young Africans imeendelea kuwa bora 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 zaidi kweli kweli, weka mali na watoto. Hii ni timu ya wananchi na ndivyo ambavyo wanaendelea kujiita namna hiyo, lakini wanaendelea kutamba mitaani kote kweli kweli, na ule wimbo wao mzuri sasa utapigwa kila kona, sio baa sio wapi kwa sababu wananchi wameshinda bwana. Alanio kelo Yanga Yanga, alafu na Pacome Yanga, mbele yuko Dube Yanga Yanga, Gorini Djigui Diarra Yanga, ale kapteni Mwamnyeto Dickson Job Kamanda Baka jeshi yao Izila Mwenda.
Yanga, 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 Yanga. Ah. Wenda.
Bwana hatari.
Malizia hapo mwisho.
Acha bwana mambo yako bwana. Hebu tutazame pia baada ya mchezo huu kwako nani man of the match Katalambula Yusufu kwenye mchezo mzuri kweli kweli, mechi tafu ya kukata na shoka robo fainali ya kibabe, nani anastahili kuwa man of the match kwa upande wako?
Yes. Yes. Yes, mchezo wa leo wachezaji walipambana kuonyesha kile walichokuwa nacho.
Okay.
Lakini bato ambayo mimi nilikuwa na enjoy zaidi ni ile ya makocha, kwa maana Ahmed Ally dhidi ya Moulin.
Yeah.
Kwa hiyo Moulin kuna namna amejaribu kunyumbulika tofauti na alivyocheza dhidi ya Dodoma. Nakumbuka kuna substitution ambazo alizifanya katika mchezo wa Dodoma Jiji ambao ikaleta changamoto, hasa ile sababu ya kuingia Buba Jamel.
Yeah.
Yes, ni mchezaji wangu pendwa ambaye namkubali, lakini kwenye ile mechi aliingia na sidhani kama alifika hata tachi tatu.
Okay.
Lakini leo hii tumeona ukomavu aliokuwa nao, lakini pia tumeonyesha uthubutu, ameonyesha uthubutu aliokuwa nao na amekuwa vyema sana kwenye kuipanga timu yake, kwenye kujibu mashambulizi ambayo yalikuwa yanaletwa na Ahmed Ally, lakini pia kwenye kufungua low block ambayo ilikuwa imewekwa na mwisho wa siku kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo kwangu mimi man of the match tuipeleke kwake kocha Moulin, na huu unakuwa ni mchezo wake wa tatu ambao amepoteza mmoja, lakini amepata ushindi michezo miwili, bado upo kwenye malengo.
Amepata ushindi michezo miwili, bado anaendelea kuwa kwenye malengo.
Yeah. Yes.
Young Africans inaendelea kupeperusha vyema bendera yake lakini wakati wanatia saini pale ya uzinduzi na ujenzi wa uwanja pale Jangwani, alizungumza Ghalib Said Mohamed GSM.
Yes. Ndio.
Maneno yake yule baba machache kweli kweli. Nakumbuka alisema asalamu alaikum.
Naomba nianukuu. Assalamu alaikum.
Asalamu alaikum.
Mnaitikia sasa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yanga bingwa.
Kamaliza.
Shika maiki yako. Anajiamulia kile ambacho anakitaka.
Na mbio za ubingwa huku kwenye FA Young Africans unampa asilimia ngapi kwa hiki ambacho amekionyesha leo? Namna ambavyo amecheza, namna ambavyo amepata matokeo. Je, mbio za ubingwa zipo? Tuanzie hapo pia kabla tujatazama maamuzi ya waamuzi kwenye mchezo husika.
Of course zimebaki mechi mbili kwa maana nusu fainali na fainali husika.
Yes.
Nikiangalia wale ambao wapo mpaka hivi sasa ni timu ngumu kwa sababu anaenda kukutana kati ya Azam na Mashujaa. Kama akipita Azam, kwangu mimi itakuwa ni mchezo mgumu, na kama upande wa pili kuna Simba, kuna Singida Black Stars, kuna TRA. Kwa hiyo kwangu mimi bado yupo kwenye mbio na ana nafasi kubwa, lakini sio rahisi kutokana na hawa opponent waliopo na jinsi ambavyo wanacheza kwa hivi sasa. Ingekuwa mwanzo TRA alianza kwa spidi ya chini, tumeona kuna mechi kadhaa alizipoteza, lakini sasa hivi moja ya timu ngumu sana kukutana nao ni TRA. The same pia kwa Simba. Yes, Young Africans katika michezo ya hivi karibuni amemfunga mara 6, lakini kwenye hizi mara 3 za mwisho tumeona amelazimishwa sare na moja amefungwa kwenye extra time kwa maana kombe la Muungano. Anamudu, lakini kwa hivi karibuni tumemwona Simba amebadilika na yeye amekuwa bora. Kwa hiyo kama atakutana naye pia kutakuwa na ugumu huko mbele hatua za fainali.
Okay.
Lakini pia yupo Azam ambaye kama atapata ushindi hapo kesho anaweza akakutana naye, bado pia ni ngumu. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans atabaki kuwa na asilimia kubwa ya kuweza kutetea taji lake, lakini kwa wakati huu ni ngumu tofauti na miaka ambayo imepita hapo nyuma.
Je, unaiona dabi nyingine ya Simba na Yanga kwenye FA huku?
Dabi ipo.
Okay.
Yes, naiona dabi.
Finali hiyo.
Yes, labda kama Azam ataamua kutusurprise.
Okay.
Yani kwa maana akaamua kuicheza kiukubwa kwa sababu Azam
Na Mwalimu Florent Ibenge kana kwamba sasa hivi anaiwezea klabu ya Simba
Yupo Azam yupo upande wa Young Africans.
Upande wa Young Africans.
Yes, yupo upande wa Young Africans.
Kwa maana ya
Ya knockout ilivyo.
Yes.
Kwa maana Yanga leo sikashinda, anamsubiri mshindi kati ya Azam ama Mashujaa.
Ama Mashujaa.
Yeah. Simba yupo huku upande wa Singida.
Singida Black Stars.
Kwa hapo hofu yangu huyo Azam na Singida, hawa wawili hawa wasije kutuharibia dabi.
Okay.
Kwa sababu muungano kule hawa walipewa nafasi.
Yeah.
Singida likajitoa mapema. Pap, na Azam akajitahidi kwenda, lakini Young Africans akaweza kumtoa.
Okay.
Safari hii pia hawa ndio ambao pia wamepewa nafasi hiyo. Ikawaje pia Simba bado ana mchezo mgumu dhidi ya TRA. Kwa hiyo nafasi ipo ya kuziona dabi, lakini pia msimamo wangu ule ule bado sio rahisi. Safari hii zimeingia timu dume hasa, tofauti na misimu kadhaa ambayo imepita. Sasa hivi zimeingia timu dume sana.
Waamuzi tuwagusie ama tuachane nao?
Sije tukasababishia akaenda jela. Achana nao.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kuzungumza hapa, mimi pamoja na Yusuf Katalambula, lakini tunaendelea kukukumbusha kwamba Mercury Cargo ndio habari ya mjini, safirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki na Korea kuja Dar es Salaam Tanzania kwa haraka na wepesi mno. Lakini kama itosha na huduma nzuri kweli kweli Express, huduma hii ni ndani ya siku 2 tu mzigo unapokea kutoka China kuja Dar es Salaam. Hii haijawahi kutokea, usiseme unaijua, ipo tu Mercury Cargo, na ndio maana tunasema njoo huku tukuonyeshe tofauti. Mercury Cargo bwana, huduma hizi Express inapatikana Jumatatu mzigo unatoka unafika Jumatano, lakini pia Jumatano mzigo unatoka unafika Ijumaa, Ijumaa mzigo unatoka unafika Jumapili. Yani huku ni raha juu ya raha, wewe tu mwenyewe uamue kujipa raha. Lakini wanaohitaji raha na sio stress za biashara, kuchelewa nini, wote wanakuja huku. Lakini kuna ile huduma ya kawaida ya kusafirisha mzigo wako, yani ile cargo tu ya kawaida ambapo mzigo wako unapokea ndani ya siku 5 pia mpaka siku 7, ambapo pia nayo haicheleweshi 5 7. Yani ndani ya wiki unaenjoy maisha yako. Yusuf Katalambula.
Yep.
Mzigo wako wa viatu najua umeagiza na kampuni gani.
Yes.
Lakini kosa langu nilikuwa sijakwambia kampuni gani uitumie.
Kabisa.
Next time kutoka China kuja Tanzania, tunatumia Mercury Cargo.
Yes. Mercury Cargo. Yep.
Unanipata uzuri eh?
Sahihi.
Lazima utumie Mercury Cargo ili na wewe uonekane mjanja.
Kule nilipoagiza naenda wiki ya pili sasa.
Umeambiwa subiri.
Nimeambiwa subiri.
Utapewa taarifa mzigo ukifika.
Taarifa kibao.
Ukiwaambia utafika lini wanakuwa wakali.
Wewe tumekuambia subiri. Vitu viatu tu. Sema haya bwana, tutafanya nini?
Bwana, mambo mazito kweli kweli. Mimi nikushukuru sana Katalambula Yusufu.
Yes.
Kikubwa tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa kwenye vipindi vyetu. Itoshe kusema wailalika masalam.